Maji tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba viongozi wa dini ya Kiislamu kaunti ya Vihiga wameunga mkono muungano wa kisiasa kati ya aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga na Rais William Ruto. Wakizungumza na wanahabari, viongozi hao wamedokeza kwamba ushirikiano huo utachangia pakubwa kuleta umoja na maelewano humu nchini. Wakati huo huo, viongozi hao wametoa wito kwa wananchi kuungana na viongozi wengine ili kuweza kuhubiri amani humu nchini.
Amekuwa akiungwa na serikali na akakosa kiti. Unajua kutafuta kiti ni jambo moja na kupata, Mwenyezi Mungu ndio huwa amepanga utapata ama utakosa. Kama vile amekosa, si tunaunga mkono akikuja hapa washikane na rais, washikane na serikali, kwa sababu tayari wako katika serikali, chama cha ODM kiko katika serikali. Kwa hivyo washikane hivyo hivyo ili amani ipatikane. Miaka hizi zinakuja, bado miaka miwili tu na miezi kadhaa uchaguzi ukuje. Itakapofika wakati wa uchaguzi, kila mmoja atafute kiti ambacho kwamba anataka. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono kabisa kwa dhati kwamba Raila kiongozi wa upinzani washikane na serikali na Rais Ruto sote tuweze kuendeleza nchi hii. Nchi hii ni kubwa kuliko mtu binafsi.
Majina yangu ni Ustadh Abdi Mdachi wa msikiti wa Mdete. Mimi ni coordinator NAMREF Vihiga County. Tunashukuru tumeanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa kwamba tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani, na tuliangalia mwezi juzi, na tulipokosa mwezi tunakamilisha 30 ya Shabani, alafu tunafunga tukianza Ramadhani. Wengine walianza jana na wengine wameanza leo. Na kuna mara mbili, kuna wale ambao wanafata mwezi wa kimataifa, mwezi ukionekana tu wote watu wanafunga, na kuna wale ambao wameanza leo ambao wanakuwa ni kwamba mwezi wa Kenya uonekane hapa ndio watangaziwe na kadhi ndio wafunge. Kwa hivyo ndio wamefunga, lakini sote tuko sawa kwa sababu ya hitilafu hiyo kidogo kidogo. Vile vile katika mwezi mtukufu Ramadhani ni kujinyima, kwa kujinyima kwa kukula na kukunywa na kufanya mambo mengine ya kistarehe nzuri. Na nahimiza sio Waislamu peke yao, hata Wakenya wote tuko na tabia nzuri. Mambo ya kutukanana ni sio mambo mazuri, mambo ya kukemeana, mambo ya kuchukiana sio mambo mazuri. Inatakikana tukue na mwenendo wa watu kupendana na kusaidiana.
Haswa katika viongozi wa kiserikali wanapotafuta uongozi wanakuwa na sera, na ile sera wanapoambia watu tutafanya hivi na hivi na vile, wakifanya mengine na mengine wasahau, basi ni jukumu la viongozi wengine ama watu wengine kuwakumbusha.